Dodoma TV pamoja pia na One Star Media tupo hapa.
One Step Media.
Karibu sana Usandaweni.
Asante sana.
Nimetamka kama wewe ambapo unaitamka.
Usandawe.
Yeah.
Usandawini jamani, si ndio hivi?
Usandawi.
Usandawe, Usandawe, Usandawe.
Yeah. Umefunga safari kutoka Ufaransa ukafika Dar es Salaam na moja kwa moja ukaja mpaka hapa, sio tu Dodoma lakini Chemba tena ndani kabisa.
Ndio.
Naomba ni tuweze kusikia nini hasa ambacho kimesababisha, tukitoa kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wenye chembe chembe za damu kutoka hapa.
Nimekuja kusapoti Usandawe Festival kwa sababu nimekiona hiki kitu ni kikubwa kikiekewa sapoti na serikali na pia na watu wa hapa Usandawi wakitupa sapoti, tutafanikisha ili jambo kuwa kubwa zaidi, kwa sababu Wasandawi ni chimbuko kubwa sana na kuna historia nyingi sana hapa Usandawi, na nimeonelea hilo mimi kufika hapa, najua kuna kitu kikubwa, kuna vitu vikubwa hasa yani ukisikiliza story ya Usandawi. Usandawi kuna story nyingi sana, kuna mabonde, kuna vitu vingi, kuna nini, kuna michoro, kuna vitu vingi, vivutio vingi sana vya kuja kuangalia hapa Usandawi. So nikaonelea kwa nini yani kila siku nakuwa niko Dar es Salaam au naenda Musoma, nikasema na nimepata mwaliko kuja Usandawe Festival, kwa kweli sikukataa. Nikasema lazima nije kwa sababu pia ni chimbuko la mama limetokea huku, ndio maana nikasema lazima nije kumsupport Smaina.
Yeah. Upande wa kina mama tunajua umewaletea pedi, lakini najua jicho lako la tatu litakuwa limeona kitu kingine tofauti. Ni upande gani ambao ukitoka sasa hivi utakuja kuwafikiria tena upya kina mama na kina dada ambao wanapatikana hapa?
Kuna vitu vingi kama taasisi yangu ya Miriam Odemba Foundation, kuna project nyingi ambazo tunazifanya, tunasaidia mayatima, wakina mama ambao ni widows ambao wamefiwa na waume zao, na pia wasichana ambao wanachipukia kuanzia miaka 16, 17, 18. Tunakuwa tunawasapoti pia kuwasomesha, tunawalipia school fees na tuna deal na vitu vingi sana kupitia taasisi ya Miriam Odemba Foundation. Yeah.
Hivi ulikuwa unawaza kwamba huku sehemu kama hizi za ndani kabisa kwamba watu wanaweza kuwa na upendo mkubwa kwako kiasi hiki, ama imetokea ni surprise kweli?
Kwa kweli sikutegemea kama ningekuwa yani najulikana kiasi hiki huku Usandawini, kwa sababu Usandawe nimetamka vizuri. Nimefurahi kwa kweli kwa sababu wamenipokea vizuri Wasandawe wenzangu na nimepata emotion. Hata pale wakati nilikuwa naongea nilikuwa natamani nilie, lakini nika take like a professional, yani ile I was emotion. Kwa kweli nimefurahi kupokelewa vizuri na Wasandawi na pia na watoto, mamodels wako, wasichana, waheshimiwa. Kwa kweli wamefurahi kwa kweli mimi kufika hapa.
Kumegusiwa kuhusiana na swala la elimu katika baadhi ya hotuba, na najua wewe huko unaendesha project nyingi kuhusiana na masuala mbalimbali. Je, jicho lako likoje kwenye swala ambalo limegusiwa na viongozi, wewe kama Miriam kwenye jamii hii ya ndugu zako Wasandawi pamoja na Warangi ambao wanapatikana katika maeneo haya?
Kwa kweli kama Miriam Odemba na taasisi yangu ya Miriam Odemba, na ningependa pia yani kupata support pia kwa Watanzania kwa sababu hawa wasichana ambao yani mheshimiwa alivyosema awali, wasichana wengi ambao wako kwenye kidato cha kwanza wamefeli mitihani na wanakuwa yani mama zao hawapi kipaumbele sana kuangalia madaftari wakirudi mashuleni. Mi naona chachu kubwa ya kuambia wana mama wa Usandawe waweze kuwasaidia watoto wao kwa kuweza kuangalia wakitoka mashuleni, wasiwape kazi nyingi, kwa sababu mimi ninavyoona yani watoto wakitoka mashuleni wanakuja wamechoka, alafu wakirudi nyumbani wanakuta kazi ziko nyingi, kwenda kuchota maji, kupika au kwenda shambani. Naona hicho yani ndio kitu kikubwa ambacho kinawafanya watoto kufeli kwenye mitihani. Lakini wakipunguziwa kazi Kidogo kikuwa na maji yako karibu, serikali yetu ya Tanzania iwaangalie kuwaletea huduma za maji, umeme kama huo sasa hivi huko, lakini maji yakiwa ya karibu na wakipata misaada mingi kutoka serikalini na pia kupitia taasisi ya Miriam Odemba Foundation, inaweza kusaidia watoto kufanya vizuri, kwa sababu yani ukirudi shule unakuta chakula hakuna, utawezaje kusoma?
Kuwafikishia huduma.
Unaona, so mimi naona ndio hicho kitu kikubwa ambacho kinawafanya watoto kufeli, lakini wakiekewa yani hayo mambo ambayo niliyoyataja, kwa kweli wanaweza kufanya vizuri.
Sisi tukushukuru na kutakia maandalizi mema ya show.